Diamond namwandikia majibu hivi Diamond, namtupia hivi.
Kambi ya michezo, Kipyenga kimelia, na karibu kwenye kambi ya michezo.
Kubwa mchana wa leo, kambi ya michezo ni michuano ya fainali za mataifa ya Afrika ambayo rasmi jana kipenga kimeanza kupulizwa huko nchini Morocco, Tanzania kutupa karata yake ya kwanza. Nasi leo studio kwenye kambi ya michezo, msikilizaji, ni AFCON Special. Niko ndani na Tanzania Sports Influencers Promotion TSIP. Bwana mjambo.
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Msikilizaji wa Radio One, kama jinsi ambavyo umesikia, tuko ndani na TSIP ama Tanzania Sports Influencers Promotions ambao tuko nao ndani ya studio, na kubwa leo tukitazama michuano ya fainali za mataifa Afrika. Leo ni AFCON Special. Kwa baadhi ya segment, msikilizaji, ulizoea tumekuwa na kituo cha kwanza habari za michezo nyumbani, kituo cha pili kikao cha dharura, lakini pia tumekuwa na vuvuzela. Vyote tutaviunganisha pamoja na kutazama michuano ya fainali za mataifa Afrika na namna ambavyo Tanzania tumejipanga kuelekea katika mtiti wa michuano hiyo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba niko na Tanzania Sports Influencers Promotion, umesikia mwenyewe hapo wakitumbuiza na kwambia na hapa na hili
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Wakatae wakubali Afconi ya kwetu. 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 Wakatae wakubali Afconi ya kwetu.
Tanzania Sports Influencers Promotions. Kwanza tuanze kusikia kutoka kwa uongozi, kwa nini kundi hili limekuja hivi sasa? Maana nafahamu awali kulikuwa kuna Taifa Stars Supporters, kwa nini sasa Tanzania Sports Influencers Promotion?
Tanzania Sports Influencers Promotion ni taasisi ambayo imejikita kuwaunganisha wale wahamasishaji michezoni ambao wana influence kubwa kwenye vilabu vyao, ndio ambapo tumewaangalia zaidi. Maana yake tulikaa tukaona kwamba kama tunaweza tukaisapoti klabu ya Yanga ikafika kwenye malengo makubwa, ikaingia kwenye klabu namba 13 barani Afrika kwa ubora, ikacheza fainali ya CAF, lakini ikacheza robo fainali ya CAF kwa mara ya kwanza. Lakini pia kama tukaweza tukaisapoti klabu ya Simba ikafika kwenye CAF rank namba 5, ikafika robo fainali mara 7 ya CAF, ikafika fainali juzi. Wai nguvu, maarifa, weledi, mali na jasho tusizielekeze kwenye timu yetu taifa, tukawa wazalendo wa kwanza. Tumeshuhudia mara nyingi michezo Taifa Stars ikichezwa, mwitikio umekuwa ni hafifu viwanjani, lakini Simba ikicheza na timu yoyote hapa uwanja unajaa. Yanga ikicheza timu yoyote hapa uwanja unajaa. Ile fan base ambayo wanao Yanga Afrika na fan base ambayo wanao Simba Sports Club ni fan base ya Watanzania. Hawana timu nyingine ya kujivunia zaidi ya timu yao taifa Tanzania. Tumetaka sasa tuiconvert kutoka kule kuja kwenye Taifa Stars. Ikitokea Taifa Stars inacheza hata na timu kutoka tuseme Komoro au Madagascar au timu ya kawaida, basi Taifa Stars nao ijaze kwa influence ile ile. Na ndio maana tukaja na neno Tanzania Sports Influencers ili kutoa elimu kwa mashabiki wa mpira Tanzania, kuwaambia Simba na Yanga ni vilabu vyetu vya maisha yetu kama klabu, lakini inapokuja swala la uzalendo, Taifa Stars tuipe kipaumbele zaidi, kwa sababu hii ndio image ya taifa letu. Ndio maana hapa sura unazoziona kuna mashabiki maarufu wa Yanga Afrika, kuna mashabiki maarufu wa Azam, kuna mashabiki maarufu wa Simba wako hapa katika umoja huu. Tumeacha tofauti zetu, tumeziacha mlangoni, tukasema tuungane kwenye chombo kimoja ambacho kitatupa platform kubwa kama taifa, tuitangaze Tanzania ndani ya nchi na kimataifa zaidi, hasa unapoelekea kwenye masuala ya sports tourism. Tunaona hata michuano ya CHAN iliyopita, kuna baadhi ya mechi watu walikuwa wanakuja kama 6 au 8, watu hamna kabisa. Tunataka tuifanye taifa Tanzania, haya mapenzi tulionayo kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga yahamishiwe national team. Ukizingatia inakuja AFCON, tunajiandaa vipi na AFCON? Tanzania Sports Influencers imekuja na solution kuiambia serikali, kuiambia jamii how, namna gani tuweze convince wa mashabiki, wapenzi na wadau waweze kujaza Benjamin Mkapa. Kila mmoja feel proud kuja Benjamin William Mkapa. Lakini pia taasisi hii itajikita kutoa elimu kwa watu, kuwaambia sehemu za michezo ni sehemu salama, ni sehemu za amani. Unapokwenda uwanjani unakwenda kuburudika, uende kupigana na mwenzio. Maanake ustaarabu michezoni utaanzia hapa, kwa sababu kila mmoja anao influence kwenye social media, anao influence kwenye timu anayotoka, anao influence kwenye mitandao ya kijamii na mtaani anakotoka. Kupitia influence yao, kila mmoja kwa nafasi yake awe ni balozi mwema kuelimisha watu. Tunapokuja kucheza kwenye viwanjani kwetu, haitakiwi mashabiki kupigana, kwa sababu ukipigana leo Taifa Stars inacheza na Morocco, mgeni ukampiga mgeni, atapeleka message mbaya kule Morocco kwamba Tanzania ni soka la mpira, lakini mashabiki wake ni wagomvi. Kwa hawa Tanzania Sports Influencer imekuja kuleta solution la kuambia watu hapana, tushangilie kistaarabu, tusimpige mtu kwa sababu tunamhitaji Morocco akija hapa mama ntilie aweze kupata pesa kuuza chakula, lakini boda boda, taxi driver waweze kupata pesa kwa ajili ya usafirishaji, hoteli zijae, lakini pia vivutio vyetu vya taifa wanapokuja wageni waweze kuviona na serikali iingize pesa.
Dokta Sawa.
Ndio maana tumekuja Tanzania Sports Influencers.
Sawa. Sawa dokta.
Na mimi naongea hapa Kabwe,
Sasa umezungumza pia kwa Simba na Yanga. Vipi kuhusiana na Azam?
wote wamo, wote wapo, mpaka Namungo, wote wapo, wote wapo, kila wamo,
Vipi kuhusiana na Mtibwa? Okay. Wote wapo. Na wamo wote. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana hii sio ya Simba na Yanga tu.
sio ya Simba, sio ya Yanga.
Na Azam nao ndani.
Yes, na ndio maana tumekwenda kwa serikali tukawaambia dhamira yetu, tukaandika katiba yetu, tukaandaa katiba ambayo serikali wameangalia, wameikubali na wakaipitisha.
Mtibwa nao ndani, si ndio?
Na hivi nawaambia taasisi yetu imesajiliwa rasmi na ina usajili kamili. Na hivi leo ilikuwa msajili atukabidhi certificate yetu ya ithibati ya kusajiliwa chini ya Baraza la Michezo Tanzania, maana yake BMT, ambayo tutafanya kazi na BMT, tutafanya kazi na TFF, tutafanya kazi na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kwa hiki kikundi mnapokiona popote ni kikundi ambacho serikali inakitambua rasmi kwa kusajiliwa, kwa sababu kina certificate, maana yake kina ithibati ya kufanya shughuli zake za kuinfluence michezo hapa Tanzania. Kwa Hiyo itambulike hivyo, na serikali imeahidi kutupa ushirikiano kwa asilimia zote, na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa tumekuwa tukimsumbua mara kwa mara, na nishukuru kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wametufanyia zoezi letu la usajili liende kwa haraka. Tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuamini na kuona hichi kikundi sio kikundi cha wahuni, ni kikundi cha watu wamesoma. Kuna watu wa degree zao humu ndani, wasomi wakubwa tunao humu ndani, kuna watu wana weledi na maarifa mbalimbali humu ndani, kuna watu wana vipawa mpaka vya wasanii waigizaji tunao humu ndani.
Naam,
Umewasikia kina Fumau hapa. Maana yake ni kikundi kinachojitambua ambacho kina identity moja ya utaifa, kikundi ambacho kina dhamira moja, kikundi ambacho kina malengo makubwa kwa ajili ya kukomboa mpira wa nchi hii, na ndio maana tumekuja kwa rasmi.
Lakini mnadhani itakuwa ni kazi nyepesi hii? Maana kwa muda sasa tumeona Watanzania wamepoteza imani, mapenzi na timu ya taifa ya soka Tanzania. Mnadhani itakuwa rahisi pengine kuweza kurudisha ile hamasa ambayo ilikuwepo wakati wa kocha Brazil Marcio Basilio Maximo akiongoza timu ya taifa ya Tanzania? GPS 8.
Hamasa itarudi tu, na ndio maana unakuta, unajua timu ya taifa ilikuwa inagawanywa na ushabiki wa Simba na Yanga especially, eh. Unaweza ukakuta labda Yanga timu ya taifa wakati inatangazwa, labda Yanga wametoka 9. Kitu cha kwanza mashabiki huwa tunauliza Simba wako wangapi?
Ndio.
Yanga wako wangapi? Regardless Azam au TRA si nani, Simba na Yanga kwanza wanauliza wachezaji wao. Sehemu itakayokuwa na wachezaji wadogo tayari malalamiko yanafanya nini? Yanaanza.
Ndio.
Ndio pale unakuta kosa amelifanya mchezaji wa Yanga, tayari mtu wa Simba anakuja juu. Kosa amelifanya mchezaji wa Simba, mtu wa Yanga anakuja juu. Lakini sisi sasa hivi vitu vyote ndio tunaenda tunafanya nini? Tunahitaji kuvimaliza.
Nikatisha kidogo, tuliona wakati wa michuano ya CHAN goli la kwanza kufungwa ilifungwa na mchezaji wa timu ya Simba kama sikosei, eh? Wakaposti Simba, Yanga wakuposti. Baadaye akaja akafunga mchezaji wa Yanga kwenye timu ya taifa, Yanga wakaposti, Simba wakaposti.
Shabalala.
Sasa hivi ndio vitu ambavyo sisi tunaenda kufanya nini? Kuviondoa. Kwa mfano kama jana ukiangalia, hata tunachoenda kuondoa ni ule uadui. Mpira sasa hivi sio uadui. Mpira ni sehemu ya furaha, watu wote tunapokutana katika jambo la taifa basi tuwe kitu kimoja. Na ndio maana hata jana umeona mechi tuliocheza, upinzani ulikuwa ni mkubwa, lakini mwisho wa siku tumekuja tumekutana watu.
Ndio.
Kevo yuko hapa, Dadi Manywele yuko hapa, watu wote. Bwana Mashuka yuko hapa, Dr. Mo yuko hapa, umeona eh? Kwa nini sasa kilichotusababisha tukutane na maana Tanzania Influencers na ni sports nini? Promotion.
Yes, yeah.
Kwa hiyo ina maana kama ingekuwa kipo hichi chombo, ina maana ule uadui wa jana leo ungekuwa unaendelea, kila mtu angekuwa anazungumza kwake. Lakini kwa sababu wote tuko ndani ya nyumba moja, tumemaliza jana, leo tumekusanyana na taarifa zimeanza jana ile ile.
Sema nimesikia malalamiko wakati mnaingia hapa, kwani medali mpaka lazima mje nazo huku?
Kuja nazo ni muhimu. Hawa wamecheza sana.
Mimi kwa kuonyesha kwamba ninajali na nina upendo, umeelewa eh? Nina upendo. Mimi sina shida nayo.
Mbwembwe hizi.
Umepata wapi?
Ulicheza? Ulikuwepo?
Ulicheza ukaiba.
Hilo bati litakupata.
Nilikuwa kocha.
Tambulishe, ulikuwa kocha jana eh?
Mimi nilikuwa kocha jana.
Makocha ngapi?
Nilikuwa kocha na ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi.
Ya ufundi.
Kocha alivaa jinsi.
Kwani ilikuwaje mpaka Yanga ambao wamekuwa na wasulubu Simba kwa misimu minne mkaweza jana kuwafunga katika mchezo wa mashabiki, ama waliwaachia tu kuwafurahisha kwa sababu mmekuwa na majonzi muda mrefu?
Hapana, umeelewa? Unajua kila kitu ni mikakati. Unajua people learn slow mistake. Si umeelewa eh? Tumegundua matatizo yetu yako wapi, umeelewa bwana eh? Tumegundua shida iko wapi na jana tumeimaliza shida. Na nakwambia msimu huu kazi wanayo.
Hakuna.
Ile kamati ya jana ndio inahamia kwenye ligi.
Kiongozi hapo utatugawa. Hapo utatugawa kwa hilo swali, hapo utatugawa kwa sababu hapa tuko kwenye jambo moja.
Ule jana ulikuwa ni mpango ule. Ule ni mpango.
Nguvu ya mashabiki! Nguvu ya taifa! Mashabiki! Nguvu ya taifa! Jambo la taifa.
Masare, kuna shairi kutoka kwa Fumao.
Okay, twende.
Fumao tupe.
Haya, fahamu.
Naam.
Naam.
Tupe vitu.
Ah, okay, sawa sawa.
Twende. Haraka haraka twende.
Mpe vitu, mpe vitu.
Sawa sawa.
Au wangesimamia pale pazuri.
Hapo hapo.
Okay, Sajati.
Twende.
Haya, tuondoke
Tuondoke.
Twende.
Stars tushamua Afkoni ya kwetu, au sio?
ya kwetu.
Nikisema Stars tushamua Afkoni ya kwetu, Stars tushamua Afkoni ya kwetu, hakuna wa kuzuia ubora wa kikosi chetu. Mtashuhudia kule lina kufa jitu. Tushamua Afkoni Yakubu bila papara na mpa Job Dicksoni, si kwa Junior Shabalala, kwa Idina Do Suleimani. Kuna timu mashuhuri sawa nini wasiwasi, Fei Toto Feisali Novatusidi Uvando machachari winga ni Kibudele. Kazi tushamua Afkoni, lazima watatapatapa na waambia ukweli. Hadi Popa Samatta na tupia magoli. Kazi tushamua. Asante, asante, asante.